Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Gladson Awako amejiunga na miamba ya Tanzania Yanga Sports Club. Ripoti. Kiungo mshambuliaji na nyota wa Accra Great Olympics Gladson Awako mwenye umri wa miaka 30 huenda akakipiga nchini ofa ya klabu ya Hearts ya Oak ya Ghana ili kujiunga na miamba ya Tanzania Yanga Sports Club. Miamba ya Ghana imepanga kufungua mazungumzo na nyota huyo baada ya dirisha la usajili kufunguliwa Jumatatu Agasti 9 mwaka 2021. Awako alithibitisha utayari wake wa kuwatumikia mabingwa hao wa Ghana kwenye mahojiano mbalimbali aliyofanya. Hata hivyo, Awako anahusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa nchini Tanzania Yanga Sports Club ambao huenda wakavuruga dili la nyota huyo kuchezea Hearts of Oak. Na kulingana na ripoti Awako yuko tayari kupokea ofa ya Yanga na kukubali kuichezea timu hiyo. Ripoti ni Right FM Kumasi Based Radio. Awako ambaye ni mshindi wa kombe la dunia 2009 kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 yani U20, akichezea timu yake ya taifa ya Ghana, ameonyesha malengo mapya ya kuchezea klabu tofauti tofauti nje ya Ghana kwa msimu ujao yani 2021 2022. Gladson Awako aliwahi kuichezea Recreativo de Huelva ya Hispania, amechezea CS Don Bosco na TP Mazembe za DRC Congo katika nyakati tofauti tofauti na misimu tofauti tofauti kabla ya kujiunga na Phoenix Rising iliyokuwa ikishiriki USL Championship Second Tier Marekani. Amechezea Heart of Lion, Beckham na Chelsea, Beckham Chelsea inaitwa Beckham Chelsea na Real Sportiva We All Stars FC na Accra Great Olympics za Ghana. Ya, nadhani ni usajili wa mchezaji huyu ambao unatajwa kwamba mchezaji huyu anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club, mabingwa wa kihistoria. Anaitwa Gladson Awako, ni raia wa nchini Ghana. Je, usajili huu unaupa big yes au big no? Na tunaona Yanga Sports Club wanazidi kuhusishwa na wachezaji wa kimataifa wenye uwezo mkubwa, japo kuna wachezaji ambao watasajiliwa lakini wengine hawatosajiliwa. Ni kwa sababu kama idadi ikifikia 10 to 10 basi hawatakuwa na la ziada. Labda kama mchezaji mwingine watamsajili ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa, yani klabu bingwa Afrika. Ni kwa sababu Yanga Sports Club au timu nyingine inaweza ikasajili wachezaji wa kimataifa zaidi ya 10, lakini 10 ndio watacheza katika ligi ya Vodacom Tanzania na wengine wanaweza wakacheza katika kombe la klabu bingwa pekee. So ndio maana unaona tetesi ni nyingi, na wachezaji hao ambao wanatajwa katika tetesi kuna ambao wanaweza kusajiliwa au wengine wasisajiliwe, ni kulingana na makubaliano na mambo mengine kadha wa kadha. Je, utakuwa na yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next, bye bye.